Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo twende tukaangalie hapo, ndio nimewaletea kabisa na maandishi ili muweze kujisomea, muweze kujua. Tumeanzia na herufi B. Herufi B inatakiwa usome hapo. Kwa hiyo ambaye anaanzia na herufi B asome maelekezo na aweze kutambua nyota yake hapo, sawa, na aweze kutambua tabia na mwenendo wa nyota yake, sawa eh? Japo maneno hayajamalizika ni machache kutokana na kuendana na mwandishi, sawa, lakini tabia ya ng'ombe mambo yake ni mengi sana, tumeweka machache tu ili muweze kupata kufahamu, ili mtu mwenye nyota hii aweze kufuatisha nyota yake atapata mafanikio, lakini asiende nje ya nyota yake. Na vile vile mwenye herufi C na vile vile naye afatishe hapo na kuijua nyota yake inahitaji nini, anahitaji kwenda kwa njia gani kwa kufatisha nyota yake ili asipate mitihani. Na herufi D kadhalika hiyo nayo vile vile. Kwa hiyo mwenye herufi D asome hapo ili aweze kuifahamu nyota yake na atambue tabia za nyota yake.